To provide the required water demand for the country.
Kwingineko ni afueni kwa wakazi wa jiji la Nairobi ambao wanaopenda kutumia mbinu ya pikipiki kwa usafiri wao wa kila siku. Hii ni baada ya shirika la Kibo Africa kuzindua aina mpya pikipiki inayowafaa wakazi wa mjini kwa kuwa na uwezo wa kukwepa misongamano barabarani na inayotumia mafuta vizuri na salama kwa mazingira. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa aina hiyo ya pikipiki, afisa mkuu wa shirika hilo Huib van der Grislenlip alisema kwamba aina hiyo ya pikipiki itawaepushia watumiaji wake masaibu ya kupoteza muda mwingi kwenye misongamano barabarani.
We have the National Automotive Policy that was developed by the government in consultation with the sectors, motorcycle and the entire automotive sector. The policy has got quite a number of proposals, and these proposals, we expect the government will be moving to come up with what is called National Automotive Council. The council will actually be the platform that will now be working on ways and means and everything that should be done to promote the automotive sector.
We have an advantage because we have done this research here in Kenya, and we have listened to what our customers need, and we've come up with the bikes that they actually need. So they last and they meet the needs when you go up country, when you carry heavy payloads, when you need to be sure that you get from A to B, even if it's very remote, your Kibo bike will always get you there. They last, and even when you decide to sell, we hope you never do, but even when you decide to sell 10 years down the line, there will still be a residual value in that bike, and that's due to the quality.
Mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kwa niaba ya